Kipindi kingine, kipindi cha kuombea mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo. Vile vile wanasema ya kwamba hii sio mkate, huwa ni mwili wa Yesu Kristo, ni vipande vya nyama ya mwili wake. Wakati ambapo unatumia mwili wake huu na wakati ambapo utafanana na Yesu Kristo, utafanana na yetu. Mwili wake una magonjwa, magonjwa yatakuwa yako, itakuacha huru. Mwili wake una matatizo, una laana, laana zote zitakuondokea ukitumia damu yake na mwili wake. Ambapo tunaweza kubariki mwili wa Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo Masaya. Asante Baba yangu kwa ajili wewe ni Mungu. Yesu Kristo anabariki mwili wako huu. Yesu wangu sio mkate tena, Baba yangu ni nyama na vipande vya nyama yako Mfalme. Ni mwili wako Kristo. Yesu Kristo unaniambia kwamba ulaye mwili wako. Baba yangu na kunywa damu yako Mfalme, yule mtu atakuwa wa kawaida tena. Yesu wangu damu yake ipatane na damu yako. Na yule mtu Bwana Yesu atafanana na wewe Kristo. Mtakatifu Bwana Yesu, tenda makuu, tenda ishara na miujiza. Fufua wafu Bwana Yesu, ondoa magonjwa ya mauti. Ponya kanza Bwana Yesu, ponya kifafa. Ondoa Bwana Yesu matatizo, ondoa umasikini. Vunja laana zote zilizofunga watu wako Rabi, kupitia kwa mwili wako na damu yako Yesu. Waponye kanza, bubu anene Bwana Yesu, kiwete atembee, kiziwi akasikie Bwana Yesu, na kipofu Bwana Yesu akafumbuke macho yake. Yesu wangu, ondoa Bwana Yesu mauti. Ondoa Bwana Yesu na ukafunge makaburi ya mauti kwa watu wako. Watajirishe watu wako Bwana Yesu. Vile ulivyo tufanane na wewe kupitia kwa damu yako hii na kupitia kwa mwili wako Kristo. Yesu na ubariki tunapotumia, tufanane na wewe Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kubariki mwili wako na damu yako Mfalme. In Jesus mighty name. Amen. Naomba tuweze kuipeana kwa haraka. Watu wa Mungu, naomba tu uweze kufungua nami katika kitabu cha Mathayo wa 26 na mstari wa 26, Matthew 26:26. Tuweze kusoma. Nami kila mtu amepata tu. Tuweze kusoma kwa jina la Yesu Kristo kuanzia huo mstari wa Mathayo wa 26 na kifungu cha 26 na mstari wa 26 unasema hivi: Nao walipokuwa wakila, Yesu aliutwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Omba popote pale ulipo, inua mwili wa Yesu Kristo. Inua mwili wa Yesu Kristo Masaya. Yesu Kristo, usio mkate, ni kipande cha nyama ya mwili wako. Niambia kwamba Bwana Yesu aulaye mwili wako huu afanana na wewe Mfalme. Yesu, tunapotumia mwili wako huu, Yesu wangu, tufanane na wewe zaidi na zaidi. Yesu, ukatuondolee ndoto mbaya, ukatuondolee matatizo yote Yesu Kristo. Na Yesu wangu ukaondoa hata mauti Mfalme. Na Yesu wangu ukatupe uhai na maisha marefu, ukaunganishe mifupa Baba yangu, ukatupe kibali, ukatupatie amani, ukaponye ndoa zetu. Yesu, ukaregeshe Yesu Kristo mapafu, ponya mapafu, ponya kanza Kristo, ondoa ulemavu wote wa kila aina ndani ya miili yetu. Yesu wangu, regesha Mfalme, turegeshe kimapato, turegeshe mara tena na utuponye, tufanane na mwili wako vile ulivyo. Yesu wangu, na ubariki tunapoula, na Yesu wangu tufanane zaidi. Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, nabariki mwili wa Yesu Kristo. Naomba utumie popote pale ulipo tu. Tumie mwili wa Yesu Kristo. Some nami mstari wa 27, 28. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote katika hiki, maana ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Naomba popote pale ulipo inua hicho kikombe cha damu ya Yesu Kristo. Mfalme Yesu, hii siyo divai tena, ni kikombe cha damu iliyo na uhai wako. Yesu wangu, tunapotumia damu yako hii, Baba yangu, tufanane na wewe Kristo. Yesu, ituondolee mauti, ivunje laana zote ndani yetu. Bwana Yesu, iondoe ndoto mbaya, ivunje maangano yote iliyofanywa. Yesu wangu, ikaponye ndoa zetu, ivunje madhabahu ya nyumbani hii damu, na Yesu wangu, iinue madhabahu yako Mfalme.
Iwe ni uhai wako ulio kwenye hiki kikombe Yesu, ikafunge makaburi ya mauti, na Yesu wangu ikapande uhai na maisha marefu kwa watu wako. Yesu, ikavunje harusi za baharini zote na usiku wa manane, wake na waume wa usiku, Mfalme, ikawe ni historia kwa watu wako. Hayo maroho yote ikang'olewa na ikaondolewa kupitia kwa damu yako. Mwanadamu akalale na akalale kama mtoto mdogo kuanzia leo, kwa kutumia hii damu yako na mwili wako. Baba yangu, uhai wako uingie ndani ya watu wako hawa Yesu, tunapotumia mwili wako na damu yako Yesu, iondoe mabaya ikaweke mema, ni kwa utukufu wa mbingu. Na ibariki, na ibariki kwa jina la Yesu Kristo. Naomba tu ukatumie popote pale ulipo, tumia hicho kikombe cha damu ya Yesu. Naomba tu vikombe viokotwe kwa urahisi, kwa haraka, kwa ajili ya masaa. Ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya msalaba wake Yesu yaweza mambo yote. Iliyomwagika inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Iliyomwagika inaweza mambo yote. Inaweza mambo yote. Inaweza kutufungua. Inaweza kutuponya. Inaweza mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Iliyomwagika inaweza mambo. Oh, damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Iliyomwagika inaweza mambo yote. Inaweza mambo yote. Inaweza kutufufua. Inaweza mambo yote. Inaweza kutufungua mambo yote. Damu ya Yesu iliyomwagika inaweza mambo yote. Wafu wafufuke kupitia kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Amen. Ama tuingie moja moja kwa kipindi cha kufunga, kipindi cha kumaliza tu. Pote pale ulipo, mtu wa Mungu, naomba usimame kwa miguu yako kwa ajili ya maombi. Ni kazi ya damu ya Yesu Kristo kufanya kazi ndani ya mwili wa mwanadamu wakati ambapo umeitumia. Ni kazi ya hiyo damu kuingia ndani na kuondoa uchafu wote, kuvunja laana, kufunga makaburi, kuvunja ndoa na maangano usiku wa manane. Mwanadamu ukilala ya kwamba wewe unaota tu ndoto mbaya tu. Hizo ndoto mbaya masaa haya zianze kutafutwa na hiyo damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo. Zitafutwe, zing'olewe, ziharibiwe na mizizi yake yote ikauke. Talaka itabakia kwa hiyo kikombe cha damu ya Yesu masaa haya. Talaka na ibaki kwa hiyo damu ambayo umechukua Yesu. Ndoto mbaya zibakie kwa hiyo damu ya Yesu. Wewe uwe mzima na uwe na uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mapale popote pale ulipo, naomba usimame. Rudia maneno haya kwa kinywa chako. Rudia maneno haya kwa kinywa chako masaa haya. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kwa sauti. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Naja mbele zako.
Naja mbele zako.
Nisamehe dhambi na makosa.
Nisamehe dhambi na makosa.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina Kwenye kitabu cha Uliandike Kwenye kitabu cha uzima.
Uliandike kwenye kitabu cha uzima. Kuanzia leo
Kuanzia leo
nimeokoka na nimewekwa huru.
Na nimewekwa huru.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kwa sauti. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nio kuanzia leo nimeokoka.
Kuanzia leo
Sema Bwana Yesu,
Bwana Yesu,
kila roho ndani yangu isiyo ya kwako Yesu, kila roho ndani ya mwili wangu isiyo yako iondoe kupitia kwa damu yako na ing'olewe masaa haya.
kila roho ndani yangu isiyo ya kwako, kila roho ndani ya mwili wangu isiyo yako,
Taja hiyo roho mwanadamu, popote pale ulipo. Mtu wa Mungu usiogope, mtu wa Mungu usiogope, nani atakusikia? Mtu wa Mungu usiogope chochote, usijali. Taja hiyo roho, aibisha huo ufalme masaa kwa kinywa chako tu. Kinywa chako na kiweka moto masaa haya unaponena.
Roho ambayo inayeyuka Baba, katika jina la Yesu Kristo, ng'oa mfalme wa falme, katika jina la Yesu mfalme wa falme.
Kinywa chako na kiweka moto masaa haya unaponena. Kinywa chako na kiwe moto, kitoe maneno ya maneno na ikate na ichome na iharibu.
Yesu Mfalme wa falme Yesu, katika jina la Yesu Kristo, sema Yesu wangu, roho yote Yesu wangu, Yesu mfalme wa falme, kila roho Yesu ondolewa Yesu mfalme wa falme, laana mfalme katika Yesu.
Ikate kama upanga, ikate kama upanga ukatao kuwili, ivunje hizo falme masaa haya. Sema hiyo roho inakutesa, iwe ni roho ya talaka, ndoto mbaya, kunajisiwa usiku, maroho ya laana, falme ambazo zinazotesa watu wako.
Katika jina la Yesu Kristo, toa mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo, usiabinishe mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo, kwa familia yangu mfalme wa falme, Yesu mfalme wa falme, katika jina la Yesu, ng'oa chochote kisiyokuwa cha kwako Yesu, katika jina la Yesu Kristo, ugonjwa usiokuwa Yesu roho Yesu roho mfalme wa falme, katika jina la Yesu, na roho ya baridi Yesu, katika jina la Yesu Kristo, roho ya magonjwa mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo, na roho ya mauti katika jina la Yesu Kristo, haleluya yako Yesu wangu, zote Baba, roho yote isiyo yako ya kwako, ya umasikini katika jina la Yesu Kristo, naileta mbele zako masaa haya kwa damu yako Yesu na mwili wako ing'olewe Yesu wangu, yanang'oa uchungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ing'olewe masaa haya katika jina la Yesu Kristo.
Yesu Masaya, ziteketee moto. Naweka vinywa vyenu la Yesu moto. In the mighty name of Jesus. Na kila kinywa kiwe moto, na kila kinywa kinene maneno inayotoka kama moto Masaya. In the mighty name of Jesus. Neneni, tamka kwa kinywa, tamka kwa kinywa chako hiyo roho tu. Hivyo ndivyo maroho inateketea Masaya, hivyo ndivyo falme zinavunjwa, hivyo ndivyo ngome zinavunjwa, hivyo ndivyo talaka zinakatika, hivyo ndivyo laana zinakatika, hivyo ndivyo mauti inavunjwa. Nafunga makaburi kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, maneno ya vinywa vyao itoke kama moto tu zaidi, na itafute mizizi, mizizi, mizizi ya talaka, mizizi ya umasikini, mizizi yanayofunga watu wako, mizizi ya uroho ya uchokozi, mizizi yote ya kila aina, mizizi ya ndoto mbaya, falme na madhabahu, maroho inayoachiliwa. Huo ufalme unaachilia maroho, huo ufalme uliopitishwa kwako, ya kwamba kwako kuna talaka, kuna ndoa ni talaka.
Uchawi wote Yesu mfalme wa falme, na roho Yesu wangu usiolewa mfalme wa falme, katika jina la Yesu Kristo, masaa haya katika jina la Yesu Kristo, we Mungu usiyefananishwa na mtu yote, asante kwa wema wako na wako Yesu, niseme yote Yesu mfalme wa falme,
Hizo mizizi zinakauka Masaya, miti inakauka mpaka chini, miti inakauka mizizi yake katika jina la Yesu Kristo. Masaya, mizizi inakauka, mizizi ya talaka, mizizi ya ndoto mbaya, maroho na falme ya ndoto mbaya, Yesu Kristo inavunjika Masaya, miti hata jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Mfalme wa falme, inama mbele zako masaa haya, Mungu Baba, Yesu kwa ajili ya familia yangu Yesu, roho yoyote isiyokuwa ya kwako kwa familia yangu, taja Yesu katika jina la Yesu Kristo.
Makaburi inafungwa masaa ya Yesu, mifupa inaunganika. Hey Yesu, hiyo roho ing'olewe kwa uchungu kwenu na iteketee na mizizi yake yote, mizizi ikauke, miti inaanguka, miti ya talaka inavunjika, mizizi inakaushwa, kaburi zinafungwa, mishipa inaunganishwa, ndoa zinarudi.
Yesu wangu usindikize usindikize. Yesu mausikiani kwa familia yangu Yesu, uvunje usherati, ulevi katika jina la Yesu Kristo. Bangi Baba, katika jina la Yesu mfalme wa falme, chochote kisio cha kwako Yesu, roho yoyote Yesu wangu sio wa kwako Baba,
Yesu unafufua watu, makaburi inafungwa, watoto wanapata alama nzuri, ndoa zinapona, ndoto mbaya zinaachilia watu wako, falme zinayeyuka, madhabahu ya kiuchawi inavunjwa, falme zinayeyuka Yesu, madhabahu inayeyushwa na madhabahu yako haya Yesu, kwa damu yako na mwili wako Yesu unatenda kitu kipya kila siku.
kulisha na kunywesha Yesu wangu, unapo mfalme wa falme lala usiku, yote ikang'owe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yote yasiyokuwa ya kwako katika jina la Yesu, ng'oa chuki kwa familia yangu, kwangu Baba, ulimwengu kwa viungo, kwa sondo, kwa yeyote mfalme wa falme, familia yangu yote, kwa wazazi wangu, magonjwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Wewe Mungu usiyefananishwa, Yesu ondoa zote kwa jina la Yesu Yesu madhabahu zote Baba, katika jina la Yesu Kristo, kwa wewe Mungu naitumikia wako Yesu wangu, kwa damu yako na mwili wako Yesu, toka familia yangu Asante wewe Mungu usiyefananishwa.
Yesu, kila siku unatenda kitu kipya, na kuabudu na kushukuru Mfalme. Fungua watu wako hawa, fungua watu wako wote hawa Kristo, wafungue Yesu Kristo. Ndoa zivunjwe, pete zote ziteketezwe kwa moto wa damu ya Yesu Kristo. Usiku wa manane ndoto mbaya zote zitoweke, madhabahu ikiyeyuka Kristo, ndoa zikipona Yesu, watoto wakipona, akili zikiwaregea tena, ukiregesha Yesu Kristo, ukitajirisha watu wako, ukiondoa umasikini na ufukara, ukiponya watu wako Rabii, ukiachilia magari na majumba. Yesu, ni kwako wewe ni Mungu Masaya. Asante. Ni ajabu Yesu, ni wa ajabu
Katika jina la Yesu
wewe uliye wa ajabu Baba yangu
nikasikie yote ya kwako,
Yesu, uliye wa ajabu,
yote masikio ya kwangu Baba, sikia wewe
uliye wa ajabu Baba yangu, uliye mtakatifu, uliye wa ajabu Mfalme,
neno tu kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa wema wako na uponyaji wako Yesu, uponyaji
uliye wa ajabu Kristo ni wewe. Zaidi Bwana Yesu, zidi Bwana Yesu kushusha tu, na Yesu Kristo yashushe tu Mfalme, zidi kushusha Baba yangu, Zidi kushusha kimbilio, zidi kushusha rafiki yangu, kile ambacho Yesu ameandalia watu wako.
jina la Yesu. Asante Baba yangu, ndio ufalme mfalme. Yesu wangu, ondolee chochote kisiokuwa cha kwako katika jina la Yesu.
Zidi kushusha mfalme, zidi kushusha baba yangu.
Ondoa chochote, ondoa chochote kisiokuwa cha kwako Yesu, kwangu Yesu, na kwa familia yangu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Na Yesu, weka alama, weka alama yako Kristo, kwako ni Mungu.
Asante Baba yangu, asante Mfalme.
Asante, asante mfalme, asante kimbilio langu la rafiki, asante kwa alama za aka watoto hawa.
Maisha yangu yote shike mkono nataka niwachilie waache yote
Asante Bwana Yesu mfalme kwa hii graduation ambayo sio ya kawaida Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Waliohudhuria mfalme sio wa kawaida, wamehudhuria wenye magari ya maana, wamehudhuria wakuu, wamehudhuria wakubwa wa serikali wengine, wamehudhuria Bwana Yesu watu wa maana.
Katika jina la Yesu Asante
Yesu, jumba hili ni lako.
jina la Yesu, tawala Yesu,
Yesu wangu mtakatifu, sio tu mfalme, Yesu wangu amiliki, amiliki mfalme na funguo zake zote.
katika jina la Yesu.
Asante katika utukufu wa mbingu. Asante kwa kuwa Yesu wangu leo hii umekifanya tena kile ulikifanya jana. Zaidi Yesu wangu umeishusha na funguo za kila chumba mfalme. Yesu, nakuabudu, ninakuinua na ninakushukuru wa kipekee. Bwana Yesu na asante. Mtakatifu ni asante. Yesu ni asante kwa utiifu wako. Yesu unasema ni asante, wamekutii ulipowaita kwenye nyumba hii. Na Yesu wangu ndipo umewatumikia, ndipo Yesu umewazawadia kwa kutii kwao. Asante kimbilio langu na rafiki. Kila mmoja mmoja mfalme amempa chake baba yangu. Kila mmoja mmoja umempa chake Kristo. Kila mmoja mmoja amepata kile chake Kristo. Kila mmoja mmoja umempa, hata pasija hapajakuwa na mmoja hajapata Kristo. Nikupe nini Kristo? Jitwalie utukufu na sifa. Funguo zote, funguo zote, funguo za nyumba hii Kristo, wafanye kazi yao. Yesu, compound hii baba yangu ni wewe, umkuu sana, umtakatifu rafiki yangu. Asante kwa kuwa ni Mungu, asante. Na wapokee mfalme na milele. Bwana Yesu, ukiwa umeweka muhuri wako, muhuri wako, muhuri wako, muhuri wako Yesu Kristo, muhuri wako, na hiyo title deed china minoni yake milele, kwa jina la Kristo Yesu.
Jina la Yesu.
Umtakatifu kimbilio langu na rafiki, umtakatifu rafiki yangu mkuu sana, baba yangu ni wewe, muhuri wako Yesu wangu ukiwa umeachilia kwenye mbingu, na Yesu wangu kila moja moja umepiga muhuri, umepiga muhuri Kristo. Yesu, na zingira zote na madhabahu yako haya Yesu milele, naachilia kivuli chako juu ya chochote kile umewapa watu wako, kivuli cha madhabahu Yesu, wote na walinda. Hii yote umewapa mfalme, alama za A. Bwana Yesu, alama nzuri, the best above only. Yesu wangu mfalme, Yesu mtakatifu, the best graduation, the best graduation. Magari Yesu wangu, chumba hili baba yangu mfalme, Yesu Kristo mtakatifu, na huo mguu upate uhai masaa haya Yesu Kristo, hiyo mifupa na ikanyange na itembee. Damu yako imepenya mpaka kwenye nafsi, damu yako imepenya mpaka katika chembe chembe na kila cells za ngozi yake, kwenye mifupa, kwenye nafsi, kwenye muscles, kwenye mishipa, kwenye nyama ya mwili wake. Yesu Kristo, mwili wake mzima umejawa na moto unaoteketea masaa haya, zaidi na zaidi, akanyange na atembee, atupe hiyo chuma. Bwana Yesu, okota chuma, okota chuma mfalme. Yesu wangu atembee na akanyange, na Yesu wangu akipata uhai wako kwenye mifupa yake. Yesu, kwako wewe ni Mungu mtakatifu, in Jesus mighty name. Yesu ni asante, uliye mkuu ni asante. Na achilia nguvu zako katika huo mguu Yesu Kristo, mifupa kwa mifupa, nyama kwa nyama, mfalme Yesu wangu, nafsi tenda. Yesu anabariki watu wako wote. Bwana Yesu abarikiwe kila mmoja mmoja. Yesu kila milele, muhuri wako, ulinzi wa madhabahu uandamane na wao. Yesu, alama nzuri na sisingira na madhabahu yako Yesu Kristo, the best above only. Yesu wangu, nimezingira na damu yako na madhabahu yako. Ye the best graduation mfalme, nimeizingira.
Na madhabahu yako Kristo. Chumba hili nimezingira na madhabahu yako Rabii, kwa kuwa wewe ni Mungu mtakatifu. Fungua hizi zikawake moto wako Mfalme, vile Bwana Yesu ulivyo, ulinzi in Jesus mighty name. Yesu nabariki watu wako. Yesu Kristo anapotoka hapa Bwana Yesu na kuelekea manyumbani, ulinzi wako uandamane na wao katika barabara. Bwana Yesu, hakuna mauti, hakuna ajali kwenu, mutafika salama chini ya kivuli cha madhabahu haya, chini ya kivuli cha Yesu Kristo. Hakuna mauti, hakuna chochote kibaya kisicho cha kiungu kwenu. Mutaishi, hamutateseka na chochote chini ya jua mara tena. Ndoto mbaya zitawaacha huru kupitia kwa damu ya Yesu na mwili wa Yesu Kristo. Mutafanikiwa kimapato, mutafanikiwa watoto wadogo kielimu, mutang'aa kama jua katika masomo yenu, mutakuwa nyota, mutang'aa kama jua. Madhabahu itawabeba, madhabahu itawafunika. Yesu, ninanena ulinzi kwao Yesu Kristo, popote waendapo ang'ae kama jua na wakatawala. In Jesus mighty name. Nabariki watu wako in Jesus mighty name. Amen. Tukutane kesho kwa jina la Yesu Kristo.